Hivi ndo vidonda vya tumbo ambavyo vinasababisha mtu kunenepa. Mara nyingi watu wamekuwa wakijiuliza kwamba inakuwaje, kwa sababu vidonda vya tumbo mara nyingi wengi wamekariri kwamba vidonda vya tumbo huwa vinakondesha, lakini kuna watu ambao wanakuwa wananenepa baada ya kuwa na vidonda vya tumbo. Na hii inatokana na nini? Hii inatokana na aina ya vidonda vya tumbo ambayo mtu ako nayo. Ndio maana wengine wamekuwa kikonda, wengine wamekuwa wakinenepa. Sasa kama umenenepa ili hali una vidonda vya tumbo au mtu amenenepa na ana vidonda vya tumbo, jua changamoto yake ipo kwenye utumbo mdogo. Utumbo mdogo huo ndo unafanya mtu aweze kunenepa. Ni kwa nini? Kwa sababu vidonda vya tumbo kwenye utumbo mdogo vinamfanya mtu aweze kuwa na hamu ya kula sana. Ndio maana mara nyingi utakuta ananenepa. Na hivyo vidonda vya tumbo kitaalamu tunaita duodenal ulcers, lakini kwa Kiswahili ndio ile vidonda vya tumbo vinavyopatikana kwenye utumbo mdogo. Ndio maana kama unaona una vidonda vya tumbo unanenepa, jua vidonda vyako viko kwenye utumbo mdogo. Na ni muhimu sana kuzingatia unapokuwa kwenye kutafuta matibabu ya changamoto hii, kuwa pia kuzingatia ni aina ipi ya vidonda vya tumbo uko nayo. Dalili ambazo unakuwa nazo hapa, kwanza unanenepa, lakini cha pili unapata hamu ya kula sana. Niambie hapo kwenye comment wewe una dalili zipi za vidonda vya tumbo, na mimi nitakuelekeza ni aina ipi ya vidonda vya